Acha uzinzi, alishapita na wawili watatu. Mchungaji ana wake watatu, wanne, watano. Kanuni ya Mungu wetu hairuhusu. Usiniambie Waislamu vipi, ambia mimi nafundisha kanuni ya Mungu. Mimi sifundishi dini. Nataka wote wote waje, Waislamu waje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawafundisha kuhusu Mungu, sibagui. Mimi mwenyewe nimetoka kwenye Uislamu. Kuna Waislamu mpo? Mimi ni Muislamu mwenzenu. Kwa mtu asiwasemeseme, oh, Waislamu, ambie mchungaji mwenyewe anayekuhubiria pale Muislamu mwenzetu. Kwa asikusumbue. Sema amen.
Amen.
Na Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo kuhani awe na sifa. Utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu. Kanuni ya pili, kuhani Biblia inamsema asiwe mtamani pesa. Tamaa ya fedha isiwe imemvaa mchungaji. Sasa hivi kuna madalali, wachungaji madalali. Yaani akikuelekeza chumba kilipo anakuambia sasa basi nitoe hata 5,000. Sio mchungaji mwizi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akikupeleka sehemu fulani anataka na hela. Hakuna. Wewe mwenyewe ujisikie nampa. Amenisaidia kitu fulani kunipeleka sehemu fulani, nampa. Sio anakuambia unajua kwa nimekuonyesha njia ya pale, kwa hiyo nitoe hata 2,000. Huyo sio mchungaji. Mchungaji anayeheshimu wenye hela tu kanisani, wakifika wenye hela anatetemeka na sauti inabadilika. Kaa hapa mwanangu, kiti kizuri hichi. Masikini kaeni nyuma huko. Sio mchungaji. Kwani hamuoni huko? Kuniona 500,000, wakuone 500,000 wewe nani? Sura ile ile. Tena una vipele, una chunusi kuliko hata mimi, afu nikuone kwa 500,000. Yesu mwenyewe mwenye upako mpaka anapita tu watu wanaanguka pepo. Hajadai hata senti 100. Wewe uliyezaliwa juzi juzi tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuona mlima mihogo alafu unatuambia kukuona wewe 500,000. Eti udongo kijiko buku. Una akili kwenye kichwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na mchungaji mwenye sifa za kuitwa pasa. Hatuwaombei watu kwa pesa, marufuku. Yaani usije jaribu kusema mchungaji kuniombea shilingi ngapi na kufukuza na hela yako na nakutamkia laana. Amina eh? Hatuwaombee watu kwa hela, chukua sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Beba imani na mpelekea Mungu na sio mchungaji. Ukiona unampelekea mchungaji usilete. Anayepokea ni huyo pasta, lakini hiyo sadaka ataitumia sawasawa na maelekezo anayompa Mungu. Amina. Na anakuhimiza toa sadaka kwa kanuni za kimungu, sio kama anavyotaka mwenyewe. Wewe chukua sadaka, beba sadaka ya kuondoa laana kwenye miguu. Sadaka kuondoa laana kwenye miguu. Hivi nyinyi mnazisomaga wapi na nyinyi? Na nyinyi mbona mnakuwa wajinga hata kusoma Biblia kupekua? Sadaka ya kuondoa laana kwenye nini? Ha? Na ndio unaondoa mikosi ukikanyaga mafuta au upako. Mmekanyagana kule Arusha mpaka mmeuana. Alafu mwenzenu huyo kakwea pipa Dar es Salaam kujificha. Nabii anakimbia msala. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wa kweli yuko tayari kutoa na vya kwake kuwasaidia nao wachunga. Unaelewa unachokisema? Unaelewa unachokisema? Mchungaji anaruhusiwa kula katika sehemu ya mifugo yake na mifugo ile katika sehemu ya mchungaji wake. Ndio maana anayefuga mbuzi hufungulia mbuzi asubuhi, anawapeleka kwenye chakula. Kesho ana hamu ya nyama, atachinja, atakula. Bwana Yesu asifiwe. Anayefuga ng'ombe kesho ana hamu ya maziwa, atakamua. Amina eh? Amina eh? Lakini huwezi kumkamua ng'ombe akiwa dume, huwezi kumkamua ng'ombe akiwa hajazaa. Unamkamua ng'ombe hajazaa? Inawezekana? Sasa mtu hana kazi, hana biashara, unaambia leta 500,000, una akili kwenye kichwa? Bwana Yesu asifiwe. Na kanuni ya Mungu huwezi kumwambia mtu leta 500,000. Wafundishe watu kutoa sadaka. Biblia imesema toweni kwa moyo wa kupenda, usilazimishwe. Toweni kwa moyo wa kupenda, kwa maana Mungu humpenda atoae kwa moyo wa kupenda. Mungu humpenda. Toa kwa uhiari, yaani usilazimike kwamba mchungaji kwa kuwa ametangaza sadaka inabidi nifanye kwa ulazima. Toa kwa hiari ili baraka uione. Lakini unatoa huku unalalamika, hiyo sio sadaka, unatupa chooni, haiwezi kuleta kitu, haiwezi kuleta matokeo sadaka ambayo unatoa kwa kulazimishwa mahali popote. Amina eh? Na sikwambie mtu sijui toa kiasi kadhaa sadaka kwa Mungu.
Wewe ndio unajua mfuko wako ulivyo, kazi yako inakuingizia shilingi ngapi, unajua wewe. Manake wewe kwa kiwango cha upendo wako kwa Mungu ndio jioji hivi, mimi Mungu nimpelekee buku, namna alivyonitendea hivi nimpelekee buku, wewe mwenyewe. Na sijasema nafundisha haya usitoe sadaka, lakini nafundisha haya utoe kwa kanuni za Mungu. Ila sadaka ni muhimu na Biblia inataka hivyo. Asiyekuwa nacho huna, hatuna namna. Si una, na Mungu mwenyewe amesema toa katika vile alivyokubariki. Sasa kama hujabarikiwa ukaibe. Ha? Leo makanisa ameweka mpaka zaka, zaka kutoa kuanzia shilingi 5,000. Sasa kapata 1,000, zaka 100 kuletea 5,000. Wewe mchungaji si mwizi? Ha? Kwa hiyo kuhani huvunjwa kwa kuhani, maana yake pata pasta mwenye sifa za kuitwa pasta, halafu hawa unawapiganisha wenyewe. Kwa kuwa mimi kama sijasimama sawa sawa na Mungu, nikikuombea wewe mwenye ugonjwa wa kansa, kesho unatolewa unaletwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio matatizo haya. Yaani ubaya wa kujifika kwamba na mimi ni mtumishi wa Mungu naweza kuombea watu, muache hayo maneno, vizalau dharau na kiburi muwe mnaviacha huko mtaani. Kwamba hata mimi mwenyewe naweza kufungua kanisa langu nikaweka pale, hata mimi naweza fungua. Nasema fungua. Msio mnaongea hayo maneno. Ni kweli matapeli wapo wengi, lakini si wote matapeli. Kama pesa bandia ipo, halali ipo. Kama wachungaji feki wapo, halali tupo. Nasema tupo. Amina eh? Amina eh? Sasa usijifike kitengo cha uchungaji na kati hujaitwa na Mungu wapo. Na unayesema umeitwa na Mungu, hakikisha umeitwa kweli, Mungu ameongea na wewe. Na wale msioamini kama Mungu anaongea na wanadamu, Mungu anasema na wanadamu. Mungu anasema. Mungu huzungumza, ila anaongea na walio wa kwake. Wepi wale ambao wameamua kukana maisha ya dhambi. Mungu ni mtakatifu. Unapoanza kushinda maisha ya dhambi, Mungu huanza kukusogelea na huanza kukupa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hivi usifanye. Sasa fikiria, mimi niko hapa nilishajua wachawi wamenitegea ajali, nipate ajali ya gari. Najuaje sasa? Wameferi kwenye sumu, wamewekewa sumu kwenye chakula. Sasa wanatafuta pata ajali ya gari. Lakini anayejulisha nani? Huyu Mungu anayemtumikia. Kwa hiyo Mungu husema, huongea. Kwa ukisema Mungu hawezi kuongea na mwanadamu, ni wewe. Kwa kuwa Mungu tunayemsoma kwenye Biblia aliongea na wakina Musa, aliongea na baba zetu, na Biblia inasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama aliongea na wale, atashindwaje kuongea na sisi? Na kati Mungu ni yule yule. Alifufua wakati wa Yesu, anafufua mpaka sasa. Ni imani yako tu, uoga wako. Bwana Yesu asifiwe. Na si niliwaambia Mungu anasema maiti zitaanza kuletwa hapa zifufuliwe. Kwa waombaji mujiandae. Ziletwe ukimbie na kutamkia na laana, usirudi kwangu tena. Hapa aje aliyekufa aondoke mzima. Aje mwenye kansa aondoke mzima. Vimetushinda tukabisi Biblia tukalewe, maana tumwabudu Mungu wa kweli. Tamwabudu Mungu dhaifu asiyeweza kufufua, Mungu asiyeweza kuponya. Mungu gani? Ha? Mungu ambao hata mwizi anakuja ndani kwako anaiba na anaondoka na kitu salama, huyo ni Mungu. Wewe unataka kumwabudu Mungu huyu? Waje waibe kwangu. Jamani, tangazeni mtaani, nendeni mkaibe kwa pasa. Wakiiba na kabisa Biblia inaambia kazi imenishinda. Tamwabudu Mungu dhaifu wa namna hiyo wa nini? Kuku zile mimi sifungii pale kuku, naziacha wazi, njoo uibe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu, ukichomoka na hata kifaranga kimoja, wewe mwanaume. Na nikikukuta mimi sikuitii mwizi, nakwambia ndugu yangu, chukua vizuri, weka na chombo cha kuwekea hichi hapa, nenda. Ukifika salama, hatumwabudu Mungu. Amina. Amina. Ufike wakati Mungu wa mbinguni ajidhihirishe kwa Biblia siko wazi. Tunamsoma Mungu wa Biblia tumuone akijifunua.
Sasa tunamsoma Mungu hadithi, njoo kwenye matendo hafanyi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikukataa kunywa dawa za mahospitalini kwamba dawa ni mbaya. Nilikataa, nataka Mungu adhihirike anaponya. Ili kesho nikija kukuambia we Mungu anaponya, uniambie pastor alikuponya nini? Sio mimi na meza dawa halafu wewe nakuambia njoo nikuombee. Kama na meza dawa naweka meze. Kama mimi si mezi dawa acha. Sasa pasa una meza dawa halafu naambia wengine njoo nikuombee. Na siwasemi wanaomeza dawa wachungaji hawako vibaya. Kwa kuwa kumeza dawa sio dhambi. Ila mimi nimejiwekea kigezo hicho nimdhihirishe Mungu kwamba yupo. Kwa nikiumwa mimi maombi na napona. Sema amen. Amen. Kanuni namba 5 inasema ibada huvunjwa kwa ibada. Maana yake kwenye hizo madhabahu wao hufanya ibada na wewe ulishirikishwa ibada. Ulipoambiwa njoo huku tuenzi mila, tuenzi desturi, tupige zile ngoma, tucheze ngoma za Kimanyema, ngoma za Kiruguru, ngoma za Kimwela, ngoma za Kigogo, mlipocheza mlikuwa mnazifanyia ibada ile miungu. Mnisikie, asikwambie mtu kuna ngoma zetu za kikabila zimetoka kwa nani? Nilikwambia ambacho unakiona leo kuna mahali kilianzia. Muasisi wake ni nani? Ibilisi. Kwa hiyo wewe saa unacheza unadanganya, tunacheza ngoma za Kimanyema, kiroho yuko adui hapo anafurahia mnachokifanya, Mungu anawakasirikia. Kwa ibada hizo huvunjwa kwa ibada. Walifanya kule, sisi tunafanya hapa, na moto unasafiri mpaka kule. Amen. Amen. Kwa hiyo wewe unayesema unamtaka Mungu wa mbinguni, hakikisha uwe mtu wa ibada. Na ibada fanyeni mahali alipochagua Mungu. Biblia iko wazi kwamba mahali popote atakapopachagua Bwana Mungu wako auweke uso wake hapo. Anasema nendeni hapo, fanyeni ibada zenu hapo, toeni sadaka zenu hapo na zaka zenu hapo alipopachagua. Maana yake anakudhihirishia kwamba sio kila mahali palikojengwa majengo ya Mungu pana Mungu. Yuko kila mahali, hajidhihirishi kila mahali. Samia ni rais wa wapi? Tanzania nzima. Hapa tulipo yupo. Mungu yuko kila mahali, hajidhihirishi kila mahali. Kuna mahali alipachagua watu waende na maswali wajibiwe, watu waende na matatizo wajibiwe. Hapo nenda. Na hapo utajuaje pana Mungu? Kanuni za Mungu. Kanuni za kwanza, watu waache dhambi. Sasa mchungaji anapakata dhambi, mwana kwaya mzinzi, pita imba, wewe mimi nakufukuza. Nenda kaimbe huko, muimbie shetani. Uimbe kwenye madhabahu ya Mungu, umevaa suruali saa ngapi? Wewe mwanamke utuvalie suruali kwenye madhabahu unamwimbia na kuabudu Bwana, unamwabudu Bwana na chupi yako hiyo saa ngapi? Mungu anafurahia ibada yako hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mungu mwenyewe amesema wanawake wasivae mavazi yapasao kuvaa wanaume, marufuku kuvaa masuruali nyinyi. Wanawake hamruhusiwi, Mungu amekataza, ni mavazi ya kiume hayo. Usiniambie pasa tumetengenezewa mpaka suruali za kike. Hakuna, ni shetani amegeuza kukuingiza kwenye dhambi. Hakuna suruali ya kike. Amina eh? Mfumo wa mavazi ya mfumo wa suruali umewekwa kwa ajili ya wanaume kwa kuwa maumbo yao yanawapaswa wafanye hivyo. Umbo lako tofauti, ndio maana hata uvae suruali tukuone ukiwa mbali, tunajua yule mwanamke tu. Amina. Kwa hiyo usilazimishe. Hata mwanaume mwenyewe akivaa siketi akiwa mbali, tunajua yule mwanaume. Amina eh? Marufuku wanawake kuvaa misuruali ni dhambi, mnatangaza zinaa huko. Napita vijana wanawaangalia mpaka wanajigonga mahali, kwa nini umevaa nusu uchi? Alafu nasema unaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Ya maboksi, sio mbingu ya Mungu tunayemjua.